Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV. Mimi niseme tunakushukuru sana, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia habari za kimichezo na burudani. Miongoni mwa taarifa za habari za kimichezo ambazo tuko nazo today ni kuhusiana na sakata la Feisal Salum Toto Abdallah. Jana kamati ya hadhi na sheria ya wachezaji TFF ilitangaza itakutana tarehe 12 majira ya saa 4 kamili asubuhi kujadili mustakabali wa mambo mengi mengi, lakini kubwa litajadili mustakabali wa mchezaji Fei Toto ambaye amefikisha barua TFF ya kutaka kuvunja mkataba na klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Young African. Fei Toto ambaye alitokea JKU ya Zanzibar, baadaye tetesi zilifahamika kwamba huenda angejiunga na Singida United kwa wakati huo kabla kuwa sasa hivi Singida Big Star, lakini Faisali alisajiliwa na Singida lakini hakuweza kuichezea Singida. Baadaye kikatokea cha kutokea, tukamkuta Faisal akiitumikia Dar es Salaam Young African. Tena Faisali aliitumikia Yanga katika mazingira magumu sana, sio Yanga hii ya GSM yenye fedha. Katika hali ya kushangaza kabisa, ilipofika mzunguko huu wa 2022-23 raundi ya kwanza kuisha majira ya mwezi wa 12, Faisali kupitia peji yake Instagram alitangaza rasmi kuachana na klabu hiyo ya Yanga huku akiwatakia kila laheri, jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa vyombo vya habari, hata wachambuzi wa mpira miguu na wadau wengi wa mpira wa miguu, hasa waliokuwa wanampenda sana Feitoto. Kulikoni Feitoto atangaze kuiacha Yanga kabla hata mkataba wake kuisha? Ye mwenyewe anadai hachezei mpira kwa mapenzi, bali anafanya mpira kama kazi kwake. Kazi ya mpira wa miguu ni kazi ya kiungo cha mguu. Mguu ukiwa mzima ndo mpira unakuwa unalipa zaidi, lakini kama mguu utakuwa mbovu, hakika hata hiyo 200 itakuwa ni ngumu kuingiza. Baadhi ya wadau wanadai Faisal Toto alikuwa akilipwa milioni 4 kwa mwezi na klabu ya Dar es Salaam Young African, jambo ambalo Feitoto lilikuwa likimkela sana, kwani baadhi ya wageni wanalipwa pesa nyingi na yeye anafanya kazi kubwa sana. Tetesi zikadai kuna klabu mojawapo imedhamiria kumchukua Feitoto na imempa baadhi ya fedha, jambo ambalo lilitafsiriwa na klabu ya Yanga pia, kwa sababu Fei alirudisha takribani milioni 100 kwenye klabu ya Yanga ili tu kuvunja mkataba, na baadaye mabosi wa Yanga walimrudishia Fei pesa yake wakidai kwamba bado wana mkataba naye, jambo ambalo Faisali alilitafsiri kwamba klabu ya Yanga imeamua kumkomesha. Na baadaye zikasikika tetesi huenda wapinzani wao klabu ya Simba Sports Club ndio inayomtia ukuju Faisali kuigomea klabu ya Yanga, na baadaye zikaja stori kwamba Yanga wametangaza kama kuna klabu inamhitaji Faisal Salum Toto Abdalla basi wapeleke kiasi cha milioni 400, jambo ambalo lilitafsiriwa na watu wengi, hiyo milioni 400 ni kama kumkomesha Faisali, kwani Faisali bado hajafikia raiti hiyo dukani kwenye kuweza kuuzwa. Sasa Faisali amepeleka malalamiko kwenye TFF na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji zitakutana leo mapema saa 4 ili kung'amua ama kuhitimisha sakata la Faisal Salum Toto na waajili wake wa zamani Dar es Salaam Young African. Hivyo tusubirie kitakachotokea baada ya kamati hii ya sheria na hadhi za wachezaji. Leo huenda ni kufa na kupona ya Faisal Salum Toto Abdalla. Leo itafahamika mustakabali wa Faisal Toto Abdalla. Na kwako wewe mtazamaji wa Dar Town TV, unaonaje sakata hili la Faisal na klabu yake ya Yanga? Yupi yuko sahihi? Je, Yanga waendelee kumkomalia Faisali asicheze ama imruhusu ichukue pesa zile ambazo Faisali alishaziingiza kwenye akaunti ya Yanga? Huku maswali mengi ya watu wakijiuliza, je, Zile milioni 100 alizozirudisha Fei alizitoa wapi? Ishia hapo hapo, baadaye tutakuja kukujuza kitu gani kimeendelea kati ya Fei na Dar es Salaam Young African pale kwenye ofisi za TFF zilizopo Karume, maeneo ya Ilala, Dar es Salaam. Ebane, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha mtu wangu unaigusa neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Mi naitwa Big Boy Joe, unaweza kunifollow kwa Facebook na Instagram @BigBoyJoe_TZ, wenyewe wananiita kibaba cha Kipogolo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vya Dar Town TV. Bye bye.